Bado tukiendelea mtazamaji, wakazi wa Mwingi Kaskazini kaunti ya Kitui watanufaika na mradi wa maji wa kima cha shilingi milioni 30 uliozinduliwa kwenye mto Kamuongo. Mradi huo unaojumuisha kujengwa kwa bwawa la msimu na kisima ili kuhifadhi maji wakati wa mvua yatakayosaidia wakati wa kiangazi. Aidha, wakazi hao wamekuwa wakitaabika kutafuta maji msimu wa kiangazi. Wameeleza kufurahishwa na mradi huo, wakisema ukosefu wa maji safi uliwaweka katika hatari ya magonjwa, huku wakitumai kupata maji ya kunyunyizia mashamba ili kuboresha kilimo katika eneo hilo wakati wa kiangazi.
Tegemea maji ya kutoka Kiambere ikienda Mwingi, na hiyo maji imekuwa unreliable for so long. So in my first term niliwekea Tanathi some money, tukaweka a very big project, it's having about going 14 kilometers. Watu wa Kimwasco wakakataa kutupea maji, so those tanks were going to die. So when I spoke to the CEO, tukasukuma hii pesa kupitia kwa chairman na watu yake wa board, na wakakubali ya kwamba now we are going to augment that system.
Leo tumekuja tutembelee, tuone hii mradi imefika wapi na tuongee na community, tunajue apart from this maji iko hapa, which other place wanataka hii maji iende ndio wananchi wafaidike.
Sisi kama kina mama tumeteseka sana, na hasa kwa wasichana wetu kuchota maji usiku, ile hali kuja hapa usiku kurudi unaweza patana na wakora kwa barabara. Lakini kwa sasa tunashukuru serikali yetu kubwa kupitia kwa mheshimiwa wetu na kupitia pia kwa TANAHATH kutusaidia kupata hii subwell.
Wanaharakati wanaojihusisha na uhifadhi wa mazingira mjini Malindi, kaunti ya Lamu ama kaunti ya Kilifi wametoa